Fuatilia masuala haya ya uongozi kwenye kaunti kwenye kongamano la nane ambalo linafanyika ni la ugatuzi. Mtazamaji, tuzidi kukutaarifu na ni kwamba seneta wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000 na bondi ya shilingi milioni 2. Seneta huyo pamoja na washukiwa wengine Joshua Lelei na Meshack Rono walifikishwa mbele ya mahakama ya Nakuru na kusomewa mashtaka dhidi yao kuhusiana na sakata ya ufadhili wa masomo Uasin Gishu. Mwanahabari wetu Chichi Josephine alikuwa mahakamani kufuatilizia kesi hiyo na sasa anatuarifu.
Baada ya kufika kwenye afisi za DCI mjini Nakuru hapo jana, seneta wa Uasin Gishu Jackson Mandago alihojiwa kwa muda wa takriban masaa 2 kabla ya kuhamishwa hadi kituo kikuu cha polisi cha Nakuru Mashariki Jumatano jioni. Wakifikishwa mbele ya hakimu mkuu wa mahakama ya Nakuru Alois Ndege Alhamisi, watatu hao, seneta wa Uasin Gishu Jackson Mandago na washukiwa wengine katika sakata ya elimu Uasin Gishu Meshack Rono na Joshua Lelei, walikanusha mashtaka yote dhidi yao.
Meshack Rono, ni kweli ama si kweli? Mshtakiwa wa pili, ni kweli ama si kweli? Mshtakiwa wa tatu, Bwana Jackson Mandago?
Watatu hao wanadaiwa kupanga njama ya kuiba shilingi bilioni 1.1 kutoka kwa akaunti ya benki ya biashara ya Kenya mjini Eldoret iliyosajiliwa chini ya Uasin Gishu Education Trust Fund ambayo ilinuiwa kulipa karo kwa wanafunzi waliokuwa wakielekea Finland.
Nyinyi kwa pamoja mkiwa na wengine ambao hawako hapa kwa pamoja, mlikuwa na nia ya kuiba pesa taslimu shilingi bilioni 1.1 kutoka account namba 1285922778, akaunti hiyo ikiwa ni akaunti ya Kenya Commercial Bank kule mjini Eldoret, ikiwa imeandikishwa chini ya muamala wa elimu ya kaunti ya Uasin Gishu.
Mshukiwa mwingine Joseph Maritim hakufika mahakamani kwani kwa sasa hivi yuko nje ya nchi.
He is in Canada. He traveled on the 13th of June.
Baada ya kuachiliwa, mahakama ilitoa amri kwa wale ambao ni washukiwa kutowasiliana na mashahidi ama kuhitilafiana na uchunguzi kwa njia yoyote.
So accused 2, 3 and 4, the one who are present today, I consider them for bond of 2 million Kenya shillings and one surety of similar amount or cash bill of 500,000 Kenya shillings, 500,000 Kenya shillings, pending plea and or the arrest of the first accused person, apart from the accused persons attending court when and as required, they shall also not mingle unfairly or inappropriately with the victim.
Baada ya kuachiliwa kwake, Seneta Mandago alihutubia wanahabari ambapo aliahidi kutii agizo la mahakama.
Judiciary has their own discretion. We are politicians and we believe in the rule of law. So whatever the court has decided, we are under obligation to exactly keep that. So, and personally, me, I'm comfortable with that decision.
Wanne hao watafikishwa mbele ya mahakama tarehe 2 Oktoba mwaka huu.
So we rise, eh?
Chichi Josephine, TV47.